Mkurugenzi na meneja uzalishaji wa kiwanda cha nguo 21st Century wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Morogoro baada ya waziri wa maji na umwagiliaji Jumaa Aweso kubaini kiwanda hicho kuwa kinaiba maji na kung'oa mita nyakati za usiku na kuirudisha asubuhi.
Tutakuwa wa kwanza kupambana na mwizi wa aina yoyote ambaye atakayehujumu. Atakayehujumu miradi ya maji, atakayehujumu maji badala ya kusaidia, yeye amekuwa katika swala zima la kuturudisha sisi tusiende mita. Tumeaminiwa, tutafanya kazi yetu kwa uaminifu mkubwa sana. Sasa kwa kuwa huu ni uhujumu na huu ni wizi, na mpaka sasa Samueli hayupo ambaye ndo anaofanya hayo, yeye ni kifaranga, mama yake yupo. OCD yupo, hayupo hapo?
Tupo tupo tupo
Yupo wapi? Kamata meneja.
Huyo. Na huyo hapa, na huyo.
Kamata meneja, kamata mzalishaji huyu hapa Na Samueli atakuja.
Na Samueli. Njoo.
Gari. Mwishi.
Alexi. Wewe piga pale. Abeli. Abeli. Leta simu tupige simu. Ile simu. Pande kidogo. Ile simu imechukua.
Kukamatwa kwa viongozi hao wa kiwanda kumetokana na taarifa kutoka kwa raia wema, na hivyo Waziri Aweso aliamua kufanya ziara ya kustukiza na kukuta mita ikiwa imechomolewa.
Nne tulivyokuja kusoma, timu ya MORUWASA tukaja kusoma, tukagundua kwamba ile mita ya juu ile inayosoma ile imeondolewa. Kwa hiyo limebaki jumba la mita kama mlivyoliona.
Naye mwanasheria wa MORUWASA Tumaini Kimaro akaongelea juu ya kosa linalotuhumiwa nalo mkurugenzi na meneja wa kiwanda hicho.
Matumizi sahihi ya maji ambayo ametumia ili alipe gharama ndogo ni muhujumu. Kwa maana hiyo amehujumu uchumi, lakini pia ni mwizi kama wezi wengine.